Watoto wake alifanyaje? Aliwapatia assignment. Alimwambia mtoto mkubwa Esau, we first born, hey, mimi sasa naona uzee umeanza kuingia na naweza kongoroka wakati wowote. Sasa we bwana, enda katafute, enda kawinde, uniletee nyama, unitengenezee kitoweo, hii chakula nikipendacho, nile nishibe, niteuke, nikubariki. Sasa hivyo watakaje? Esau kapewa shughuli ya kwenda kushughulika, alete kinachotakiwa kimpatie baraka. Lakini leo hii nashangaa tunapewa washirika shughuli hapa kwa madhabahu. Yaani shughuli ni kukuombea upate kazi, kukuombea uanze biashara, kukuombea watoto waanze kukutumia kitu, kukuombea mume naye awe vizuri, si ndio? Alafu ukipata badala ututengenezee na sisi kule tukubariki zaidi. Bwana asifiwe. Mmenielewa? Watu wengi wamekuwa kama Esau, wamekimbizana na swala kule porini, lakini the blessings is on the end. Let your father